Nakutaka Sam. Sam nakutaka. Ui, nakutaka Sam. Sam nakutaka. Wallahi tena nakutaka. Nakutaka bro. Nakutaka Sam Cheupe.
Sasa Bi Kachala, mbona kutakana tena? Eh? Bi Kidawa akaomba nikuombe msamaha. Nimekuomba msamaha, ishu za kutakana tena zimeanzaje?
Yaani unavyozidi kuongea hivyo kwa muungurumo hivyo mimi mwenzako ndo nachanganikiwa. Nachanganikiwa. Nachanganikiwa Sam. We nawe Sam, embu inatosha basi. Hebu jaribu kukaa kimya. Hizo sifa unazozileta hapo zitakuponza ujue.
Bi Kachala, mwenzako anataka kuukatisha utamu yule. Eti niache kuongea na wewe?
Ah, unaachaje Sam? Endelea kuongea na mimi. Bonga na mimi baba. Kila kitu unachokitaka mimi nitakupa baba yangu. Bonga na mimi Sam.
By the way, you are so beautiful Bi Kachala.
Sam, acha sifa wewe.
Sifa gani? Hebu tulia Bi Kidawa bwana. Tulia kausha. Ushanipa nafasi ya kuongea na huyu mama. Niache nijimwage. Umesikia Bi Kachala? You are so beautiful. Umeumbika. Yaani sipati picha ulivyokuwa mdogo mdogo kwenye ubinti wako ulikuwaje. Kwa kweli unanivutia sana. By the way, nilikuwa nataka nafasi tu hata kidogo. Kama itatokea nafasi ya mimi na wewe kukutana faragha, nikuonyeshe namna the way ulivyokuwa mzuri, the way ulivyoumbika.
Uita tena nena nena. Nafasi ipo Sam. Mimi nakosaje nafasi sasa ya kuongea na wewe? Nakosaje nafasi ya kukutana na wewe unisifie jinsi nilivyoumbika? We Sam.
Nini?
Sam. Sam Cheupe, nimekuita mara tatu. Wewe jihabwange tu. Wewe jihabwange, jifanye una maneno mazuri tu mbele ya huyo bibi. Huyo mwenzako ana kabwegere. Akianza kupandisha masheta hapo utajua wewe mwenyewe. Mimi siwezi kumtuliza. Siwezi kumtuliza kwa kweli. Akipandisha masheta, ngoja mwenzako ya kubaki mchana kweupe hapa hapa nje.
Ila rafiki yako ana wivu sana. Eti unibaki mchana kweupe hapa hapa nje. Sijawahi kuona mwanamke mwenye wivu kama Bi Kidawa.
Bwana, hebu achana naye. Mimi nikwambie tu, kama utapata nafasi leo ya kukutana na mimi Sam, jitahidi ukutane na mimi, hautasahau kwenye maisha yako hiyo moment ambayo nitakayokufanyia, moment ya kitajiri, pesa kama zote na huba kama lote.
Itapendeza sana Bi Kachala, maana hizi rangi zangu hizi ujue. Rangi zangu kabisa hizi.
Sam, inatosha basi.
Bi Kidawa, hebu basi tulia kwanza. Mbona unakuwa na kelele wewe?
We haya.
Rangi zangu hizi Bi Kachala, wallahi tena nakwambia, rangi zangu hizi.
We mwenyewe pia rangi zangu hizo Sam, rangi zangu kabisa. Hebu basi niongeleshe kidogo ile sauti yako ya kunguruma mara ya mwisho. Nilegezee domo baba yangu.
Yani baby Bi Kachala baby wangu, baadaye nikija kwa mfano utanipa shilingi ngapi?
Ah, huyu kijana mbona ananivuruga hivi jamani, mimi nachanganikiwa. Wewe, hiyo sauti au mkwaruzo gani ambao unanikwaruza kiunoni mimi nakwanguliwa huku na msisimko usiokuwa wa kawaida? Sam, mimi nitakupa chochote unachokitaka. Nitakupa hata milioni 30 ukija.
Oh my God. Ndio maana nakupenda sana Bi Kachala. I love you so much.
Ui, natakuntaku.
Sogea nikukisi. Sogea nikukisi Sam.
Mame. Hawa nikiwachekea, hawa nikiwachekea wanabakana pale pale. Anambaka yule, wallahi tena nawaambia. We Sam, Sam ingia ndani, kapandisha mashetani huyo.
Ui, usiende.
Kapandisha jini mahaba huyo, ingia ndani, kimbia.
Usiende.
Sasa unaondokaje mimi wakati nina upwipu?
Sam, ondoka hapo.
We Sam. Sam. Sam usinikimbie, njoo. Sam. Sam sina jini mahaba, njoo babangu. Njoo nimalizie kunikwaruzia hiyo sauti baba. Sam. Sam. Ah.
Bi Kidawa, ndo tulivyokubaliana hivi.
Abe? Hapana, unapapala sana Bi Kachala. Na kunakoendelea wallahi utaniaibisha. Utaniaibisha Bi Kachala, mimi nitaonekana mwenda wazimu. Yaani mimi nakutengenezea mazingira ambayo unatakiwa uende taratibu taratibu. Sasa huyo kijana wa watu atakuchukuliaje jamani? Si ataona kama chizi wewe mwenda wazimu. Kwa nini unashindwa kujicontrol lakini? Sasa nawezaje kujicontrol Kidawa? Nawezaje kujicontrol? Na unajua kabisa mimi nikiwa mbele ya huyu kijana ninavyochanganikiwa na kuvurugwa. Na katika siku ambazo kweli naona hela yangu inaenda kweli kiusahihi ni leo. Kijana kaniongeleshea maneno mazuri na sauti yake ya mkwaruzo mimi kanivuruga. Hivi kwa sauti ile Kidawa, unataka mimi nitulie? Naweza? Mimi uwezo huo nao. Sina huo ubavu wa kutulia mbele ya sauti ya mkwaruzi namna ile. Hebu basi jifunze kujibrand shoga yangu, sawa? Kama ndio hivyo tabia yako ndio hiyo, basi mimi nitakuachana, tutatemana, kila mtu afanye mishi zake kwa mpango wake. Jamani Kidawa, sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Nimekwambia ni hisia, sio mimi, ni hisia. Hisia mbele ya yule kaka mimi nashindwa kujicontrol. Nashindwa kabisa kujibrand. Okay, anyway, achana nalo hilo.
Vipi kuhusu ule mchongo wa picha za utupu? Achana nao. Bado mimi kichwa changu hakiko sawa kabisa, kimestaki kwenye tukio lililotokea leo. Kikikaa sawa kichwa ndo nitakwambia. Waswahili wanasema kwamba mtoto akililia wembe, mpe umkate. Sasa kwa sababu Zumbe kataka kunioa mimi, sawa, mimi nimeridhia, niko tayari, lakini niwaombe kitu kimoja. Kama Zumbe unanioa, sitotaka unipeleke nikaishi pale kwenye nyumba ambayo anaishi mke wako mkubwa. Nitafutie nyumba, nipangishie chumba changu. Kama ni nyumba ya kwako unajenga, jenga haraka haraka, mimi nihamie.
Zumbe, umemsikia binti anachokidai? Yuko tayari kuolewa, lakini anachokidai ndio hicho kwamba hataki kukaa na mke wako mkubwa, anataka akae pembeni kidogo. Mie niko tayari kwa hilo bwana Kombo, na mie ndio ilikuwa dhamira yangu hiyo. Sikumchukua huyu kumpeleka pale kwa mke mkubwa, hapana. Nataka akae pembeni, sehemu ambayo na mie naweza nikakaa naye kwa amani kabisa, kwa sababu mimi nachoka kukaa pale. Bimlole huongea kila siku, huntilia kelele, watu wangu wa live wanakasirika, wanasema Zumbe mke wako mbona huongea sana, anatutia kelele. Sasa mimi nataka nitoke pale nipate sehemu ya utulivu. Sehemu ya utulivu itakuwa ni kwa mke wangu mdogo ambaye ni huyu Aviola. Aviola mpwa wangu, umemsikia muoaji huyo? Huyu ndo muoaji sasa. Achana na wale vijana wa 2000 wale. Wale wangekuonyesha dira mbovu ya maisha. Huyu ndo muoaji sasa. Kakubali. Ombi lako limekubaliwa. Kasema atakupangishia chumba uishi peke yako, hata kupeleka uende ukaishi na mke mkubwa. Hela anazo huyu mzee, ana pesa, ni maarufu, anajulikana, ana hekima, ana utu na utulivu.
Sawa, hivyo tu ndo nilivyokuwa nataka mjomba. Kama amekubali mimi kwenda kunipangishia chumba changu, kuishi maisha yangu mwenyewe pamoja na yeye, basi mimi nimekubali pia kuolewa naye.
Hariri, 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 kaita, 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 Aviola kaita. Jamani, ndo nishaongeza mke wa pili hivyo. Tu tap tap, share live tap tap. Nasema mwali mwali.
Mwali.
Asa mwali huyo.
Mwali, mwali huyo, mwali.
Ai. Mwali huyo, mwali. Oh, mwali wetu Ai.
Mwali, mwali huyo, mwali.
Anameremeta Ai.
Mwali, mwali huyo, mwali.
Cheusi mangara
Mwali, mwali huyo, mwali.
Mwali huyo mwali ana bleach li mwali huyo mwali.
Mwali, mwali huyo, mwali.
Tutaptapu jamani. Watu wamejaa leo, watu 6,000 kweli katika live yangu. Tutaptapu jamani, kama hujanifollow ni follow. Kama hujanifollow ni follow. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Juma Kitieke, anasema kwani pilau wapi Zumbe, mbona hatualikani? Jamani, nitawaalika, lazima niwaalike kwenye shughuli yangu ya harusi. Mwali, mwali huyo, mwali, mwali wangu
Anza kubisha hodi sasa. Bisha hodi, alafu akitoka usisalimie, usiseme shikamoo. Salimia, sema mambo vipi mrembo. Alafu akiitikia akisema poa, unamwambia mimi naitwa Kitundu, ni mwimbaji wa Bongo Flava, alafu pia ni content creator au TikToker. Jumuni akikuuliza jumuni la kukuleta hapa, unamwambia mimi natafuta mama wa kunilea
au mshangazi wa kunilea, si ndio?
Hebu ngoja kwanza, hiyo statement imekaa kitamaatamaa. Ataona kama wewe ni malaya unajiuza au umekuja umetamani pesa zake. Hapa cha msingi akitoka hapa usimwambie kwamba sijui mimi natafuta mshangazi, sijui nataka unilee. Mwambie mimi nakuonaona mara nyingi sana mama, nimekupenda. Wewe ni mrembo, ni binti ambaye kwa kweli umenivutia moyoni mwangu. Alafu juzi kati hapa nimesikia bwana wako amefariki. Sasa nimekuja kukutoa upweke. Sijui tunaelewana?
Ehe, hiyo imekaa sawa. Ngoja tu siandikie mate, ngoja nibishe hodi atoke ili nimalize. Hodi! Hodi humu ndani.
Nakuja.
Huyo anakuja. Sasa mwanangu, nakuaminia Kitundu, maliza. Kaza kaza mwanangu, maliza. Tia swaga zako zote unazozijua wewe.
Kausha basi.
Okay. Ehe, karibu kijana. Asante sana. Shikamo. Eti shikamo tena. Mambo mrembo.
Uko sawa kweli wewe? Maana nasikia harufu ya sigara mdomoni kwako.
Mimi sijawahi kuvuta sigara mama yangu. Mimi ninachokijua mimi kwako mimi ni kukupenda tu. Hodi hodi naingia mlangoni kujimwaga. Mimi mwenzako mi nakupenda. Sijui ndio hivyo. Shemtoi.
Oya tayari.
Ulisema naanzaje anzaje vile?
Subhanallah, wewe ni chizi eh? Wewe ni mwenda wazimu afu kumbe umekuja na mwenzako.
Mmefata nini hapa nyumbani kwangu?
Mamangu, hebu kuwa mwelewa basi, mbona unataka kunikazia tena? Mimi sio chizi, mimi nina akili zangu timamu. Mimi mwenzako natafuta mshangazi wako nile, mimi nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.